Unaopindua mazingira, unaobadilisha mazingira, unaopindua mazingira.
Unapindua mazingira.
Wokovu wa kukufanya uishi mahala popote bila shida yoyote. Tujifunza namna ambavyo wokovu ukiuchukua kwa namna ambavyo wazee wetu waliuchukua, unaweza kukufanya ukaishi mahala popote pale bila kuwa na nini? Na shida. Haleluya. Kwa hiyo maana yake tujifunza namna ya kuyashinda mazingira na kuyamiliki. Namna ya kuyamiliki mazingira. Haleluya. Leo tunaendelea pale pale. Namna ya kustahimili katika mazingira yoyote bila kutenda dhambi. Namna ya kustahimili katika mazingira yoyote bila kufanya nini?
Sawa.
Bila kutenda dhambi. Kustahimili katika mazingira yoyote bila kutenda dhambi. Nitamwomba msomaji wa Biblia awe makini sana. Haleluya.
Amen.
Awe makini sana kwa sababu kuna vifungu tutakuwa tunatumia, tunasoma, tunasonga na wakati kwa sababu ya muda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza tuione hii dhambi. Dhambi ni uasi. Nisaidie kusema dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi.
Waraka wa kwanza Yohane sura ya 3 mstari wa 4. Mtu mmoja tusomee haraka. Waraka wa kwanza Yohane sura ya 3 mstari wa 4. Dhambi ni uasi.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 4, nitasoma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini?
Uasi.
Uasi. Wazungu wanasema lawlessness. Lawlessness, uasi. Uasi wa sheria. Dhambi ni uasi. Na ndio maana mara pengine anasema yeye ajuaye kutenda mema asipotenda kwake huyo ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Haleluya. Yeye ajuaye kutenda mema asipotenda kwake ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni uasi wa sheria. Bwana apewe sifa. Sasa kwa sababu tumesema kichwa chetu cha somo ni nini? Twende pamoja. Tumesema ni nini cha leo? Tuseme kwa sauti sasa.
Namna ya kustahimili mazingira yoyote pasipo kutenda dhambi.
Aha. Au jinsi ya kuishi mazingira yote bila kutenda dhambi, au kustahimili kuishi mazingira yote bila kutenda dhambi. Uandike vizuri hapo ili tuende sambamba. Na tumeelewa nini maana ya dhambi, si ndio?
Naam.
Sasa dhambi huwa ina kawaida ya kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, dhambi huwa na kawaida ya kumtamani mtu. Sema kumtamani.
Mtamani.
Jambo la pili, dhambi huwa ina kawaida ya kumshawishi mtu. Sema kumshawishi.
Kumshawishi.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mara nyingi wanasoma kichwani, lakini kwa sababu ya wewe twende taratibu taratibu. Twende.
Tasoma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Mwanzo 4:7. Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko
hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Walakini yapasa uishinde. Dhambi nimekwambia na mambo makubwa mangapi? Jambo la kwanza kutamani, jambo la pili kumshawishi. Unanielewa?
Amen.
Unaweza ukaongeza na kumvizia mtu. Unaweza ukaongeza jambo la tatu, kumvizia mtu. Dhambi wage na kawaida ya kuvizia mtu. Aha, kumbe dhambi ni kiumbe fulani hivi rohoni ambacho kina akili, kina ufahamu na kina utashi. Sio, umeelewa eh? Biblia inasema Mungu anamwambia Kaini, anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni. Anasema kwanza ukitenda mema utapata nini? Kibali. Ukitenda mema utapata kibali, lakini ukitenda vibaya hautapata nini? Kibali. Maana yake anasema dhambi iko inakuotea mlangoni, walakini ya kupasa ufanye nini? Ushinde.
Uishinde
Aha, kumbe dhambi na kawaida ya kumvizia mtu, kumuotea. Yaani kumvizia vizia na yani ukikaa ovyo imekuvamia. Lakini pia dhambi ina kawaida ya kufanya nini? Ya kumtamani mtu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 14, maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Yanatuambia hivi, tamaa. Anasema kila mtu hujaribiwa kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe, si ndio?
yake.
Kwanza naanza kueleza kila mtu unayemwona kwenye uso wa dunia, kila mtu anatamaniwa, kila mtu anajaribiwa. Kila mtu kwenye uso wa dunia huwa anajaribiwa. Na mtu anajaribiwa kulingana na kiwango cha tamaa yake. Kwa kulingana na kiwango cha tamaa yako ndicho kitakachopelekea wingi wa wewe kuwa na majaribu mengi katika dhambi. Haleluya.
Amen, amen.
Na ndio maana yule ambaye viwango vyake vya tamani vidogo, hata namna ya misongo ya kutenda dhambi viwango vyao pia ni kidogo sana.
Ndio anasema kwamba mtu hujaribiwa kulingana na tamaa yake mwenyewe. Na anasema tamaa ikikomaa inafanya nini?
Za dhambi.
Tamaa ikikomaa inafanya nini? Inazaa dhambi. Umeelewa? Lakini baada ya hapo tusomee mstari wa 14. Mstari wa 14 inasemaje?
Soma katika jina la Yesu.
Ehe.
Kitabu ni cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 14.
Inasemaje?
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mmoja awe rahisi awe nani, wanajaribiwa kulingana na tamaa yake. Ehe.
huku akivutwa na kudanganywa.
Umeelewa? Akifanya nini?
Akivutwa na kudanganywa.
Aha, kumbe dhambi ina kaida ya kumvuta mtu.
15.
Ah, ishia tu hapo. Akivutwa na kudanganya. Na ndio maana Eva, mama yetu ile Hawa, Eva, si ndio? Biblia inasema kwamba aliona ule mti. Nyoka alimwambia ati Mungu amewaambia msile matunda yote ya bustanini? Akasema hapana, tumeambiwa tu tusile tu matunda ya mti wa katikati. Akasema hamna wewe. Aliwaambia msile kwa nini? Akasema tukila tutakufa. Akasema mkila mtakufa. Mungu anajua mtafanana naye. Biblia inasema alipouona akaona wafaa. Kwa nini? Kwa maarifa. Na wapendeza macho kwa chakula. Kwa hiyo kumbe dhambi ina kawaida ya kumvuta mtu. Si ndio? Yaani unashangaa mtu anavutika, anaona ya jamani, kuna jambo hili zuri, jambo hili zuri, yaani linapendeza, inakuvuta hiyo dhambi. Inakuvuta kupitia nini? Macho, hisia, msukumo wa ndani inakuvuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana shangaa mtu anamuona dada yule mzuri, dada anavutwa na yule dada, umbo lake linamvuta, linamvuta, hatimaye anafanya nini? Anaanguka. Kaka yule mzuri anavutwa, anavutwa na hisia na macho, anaona anafaa, anafaa, anafanya nini? Anaanguka. Kwa hiyo tamaa ina kawaida ya kumshawishi mtu na kumvuta. Ndio dhambi hiyo. Kumshawishi mtu afanye nini? Na kuvuta. Lakini Biblia inasema ya kupasa ufanye nini? Uishinde. Hapo ndo nakwenda kusimamia. Ya kupasa. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba, inatuambia hivi.
Uishinde
Biblia inatuambia hivi. Atendaye dhambi ni wa nani?
wa shetani.
Wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu Aha.
Mwanzo.
Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza litende dhambi na kundi la pili linatenda dhambi. Kundi la kwanza linalotenda dhambi ni wana wa Ibilisi. Usajili kwenye ufahamu wako hivi kwamba siku unatenda dhambi ndo unafanya sala ya toba ya kwenda wapi? Kuzimu. Yaani unapotenda dhambi ndo sala ya toba ya kuelekea, ndo maandalizi ya kuelekea wapi? Kuelekea kuzimu. Haleluya. Na ndio maana nataka ujue namna ya kustahimili mazingira yote bila kutenda dhambi. Biblia inatuambia ya kwamba katika waraka wa kwanza Yohane sura ya 3 na mstari wa 5 na wa 6. Wa 5 na wa 6, wa 5 na wa 6. Wa 5 na wa 6. Tusome waraka wa kwanza Yohana wa sura ya 3. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 5 na wa 6.
Inasemaje?
Anasema, nanyi mnajua ya kuwa
Aha, nanyi mnajua ya kuwa
yeye alidhihirishwa
yeye alidhihirishwa Oho, sikiliza watu, kwa nini watu wanasema haiwezekani kushinda dhambi?
ili aziondoe dhambi.
Haiwezekani, sisi ni wanadamu tu. Huko ni kuhalalisha dhambi. Sisi ni wanadamu tu, tuna miili. Si hakuna. Yeye alidhihirishwa ili afanye nini?
Aiondoe dhambi.
Aiondoe dhambi. Aha.
Na dhambi haimo ndani yake.
Aha. Na dhambi haimo ndani yake. Aha.
Kila akaye ndani yake hatendi dhambi.
Kila anayekaa ndani ya Yesu hatendi dhambi. Ukiona unatenda dhambi haukai ndani yake. Aha.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye.
Kila atendaye dhambi hakumjua na hakumuona. Sikiliza, iko tafsiri hivi, kila anayetenda dhambi hamjui Yesu, hajai kuwa na nani? Na Yesu. Ndio tafsiri ya mbingu. Yaani tafsiri ya mbingu ni kwamba mtu yote anayetenda dhambi hamjui Yesu na hajai kuwa na Yesu. Maana yake ni mtu wa mataifa. Maana yake tafsiri ni kwamba mwana wa Mungu hatakiwi kufanya nini?
Tenda dhambi yoyote.
Kwa mazingira Aha, endelea pale inasemaje?
Wala hakumtambua.
Wala hakumtambua.
Mstari wa 7.
Ndio.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Watoto wadogo, Asiwadanganye mtu.
Atendaye haki
Yuna nini? Yuna haki. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
hatendi dhambi, Kwa sababu Uzao wake wakaa ndani yake,
Kwa nini? Uzao wake unakaa ndani yake,
wala hawezi kutenda dhambi,
wala hawezi kutenda dhambi.
kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Sikiliza, nisikie vizuri tafsiri sasa, nisikie. Anasema hivi, mtoto wa nyoka jamani ni nani?
Nyoka.
Hivi panya anaweza kazaa tembo?
Hapana.
Ukimwona panya amezaa tembo zitakuwa vituko?
Naam.
Si ndio?
Aha, Biblia inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
Yake.
Tafsiri ni nini? Wana wa Mungu ni marufuku kutenda, na wana wa Ibilisi ni marufuku kutenda mema. Ndio kauli iko hivyo. Haleluya.
Amen.
Anasema watoto wadogo mtu asiwadanganye. Na ukisoma mstari wa 10 anasema watoto wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri.
Dhahiri.
Kinachomtofautisha kati ya mwana wa Mungu na mwana wa Ibilisi ni dhambi. Mmoja atendi dhambi, mwingine anatenda dhambi. Sio tu anatenda dhambi, anatenda dhambi na kuifurahia dhambi. Ndio maana unakuta watu wametenda dhambi mpaka wanafurahia, wanashangilia dhambi. Jana nikawa naongea na mtumishi mmoja, akaniambia mtumishi, hadi nimeumia mguu hapa, nimefungwa POP hapa. Alikuwa anacheza mpira akaumia. Sikumficha, nikamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu anakuonya kwamba umefanya kitu ambacho sio kizuri, mipira haitakiwi. Ndio maana nimeumia. Nikamwambia niliwahi kuumia mimi mkono. Baadaye akasema ni kweli mtumishi, umesema kweli. Nikamwambia ndio. Na jambo la ajabu, amevunjika, ametegua ile mguu, si amevunjika, bima hana wakati huo. Kaanza kupambana, kabidi arudishwe Mbeya kwenda kukaa huko ili aweze kufanya kutibika. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Ibilisi ndio maana ukiona kwanza wanafurahia dhambi. Si tu wanazitenda, wanazifurahia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 1:32 anasema wakiyajua hayo, si tu kwamba wanatenda bali wanafanya nini?
Wanayajua.
Wanafurahia, wanafurahi pa. Inasema, hebu tusome mstari mmoja.
Tasoma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Rumi 1 mstari wa 32.
Inasemaje?
Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo mauti, wanatenda hayo wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Wanajua kabisa haki ya Mungu. Wanaotenda uchafu wanastahili mauti. Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, wanakubali tu na wale wayatendao. Ukiona unakubali mtu anatenda uovu na kubaliana naye, ujue ni mwana wa Ibilisi. Sifa ya mwana wa Mungu hataki kukubaliana na wanaotenda uovu wao. Hata kama ni baba, hata kama ni mama, hata kama ni kaka, hataki kukubali uovu anaotenda. Na anatakiwa kumwambia baba, hili umetenda hapana, hili ni chukizo mbele za Mungu. Mama, hili umetenda hapana, mimi siwezi nikaliafiki. Hili ni chukizo mbele za Mungu. Kaniletee sigara, mama, sigara siwezi nikakuletea, ni chukizo mbele za Mungu. Siwezi nikakubali. Unakataa. Kijana mmoja nikapigiwa simu kutoka Kigoma, akawa anaambiwa mama yake, akawa anaambia huyu kijana anitii, sasa hivi amekuwa mkorofi anielewi. Baadaye nikamwambia kijana, nipe simu niongee naye. Kijana akaniambia huyu mama, kwa sababu mwezi wa 12 nilikataa vyakula vya Christmas, sikula vyakula vyao. Mama akasema mimi nikamwambia unatakiwa ukikua ndipo uanze kuwa na maamuzi yako, hapo unatakiwa kufuata kila kitu. Nikamwambia Nikamwambia mama haina shida, nitaongea naye. Pale nilikwisha jua, nikajua tatizo ni maslahi ya imani. Shetani hataki mtoto toke kwenye imani ya wazazi wake. Sasa jiulize, mtu amepika chakula anasema mimi sili, unaanza kugomba kwamba kwa nini usile, kwa nini usile? Ukikuwa ndo uanze kukataa, ujue shetani analazimishwa kupeleke shimoni. Haiwezekani. Kwa nini mama kulazimishe? Mama na baba na kaka na nani? Yani asili yetu tu, kwa sababu nimepitia kwako kuzaliwa. Hata kama ungekataa wewe, ningepitia sehemu nyingine.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu tu Bwana Mungu aliruhusu nipitie kwako nizaliwe, lakini wewe sio atimiliki yangu.
Amen.
Hauwezi ukanimiliki kwa sababu uliponizaa umefanya kazi ya Mungu, ninakushukuru, lakini kwa habari ya ufalme lazima tuweke mipaka.
Haleluya.
Kwamba wewe na mimi tuna mipaka. Tutakaposimama siku ile, sitasema mama unisaidie. Ndio maana Yesu akawaambia msinililie mimi wana wa Israeli, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Haleluya.
Amen.
Kwa habari ya ghadhabu ya kila mtu atakayokuja. Naongea na mtu.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Kumbe aliyeokoka ni marufuku kufanya nini?
Dhambi.
Mazingira yoyote Ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
yale.
Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
Tasoma katika jina la Yesu.
Tusome.
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4.
Inasemaje?
Kwa maana kila kitu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu Huushinda ulimwengu.
kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku Ndiko kushinda
ndiko kuushinda. Ushindako ulimwengu. Hiyo imani.
Hiyo imani yetu.
Aha.
Amen.
Aha. Hiyo imani yetu. Imani gani? Imani katika Kristo Yesu.
Yesu.
Anasema kila kitu kilichozaliwa na nani? Na Mungu huushinda Haiwezekani ulimwengu ugaragaze.
ulimwengu.
Wewe ukasema ni mazingira haya niliyopo haya nitatenda dhambi. Ikiwa ni mazingira ya utafutaji, utafanya kazi na utarudi na utatenda dhambi ya aina yoyote.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Unanielewa? Kuna watu ambao wanashindwa kwenda kufanya kazi maeneo fulani ili waweze kurudi na chochote kitu, wanaogopa mazingira.
Amen.
Yaani mazingira yanawafinya kwa sababu ya hofu ya dhambi. Hofu yaani wanaogopa itakuwaje, itakuwaje, hofu ya dhambi. Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda nini?
Ulimwengu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani Elements za Mungu zinakaa ndani Nguvu za Mungu zinakaa ndani Mungu mwenyewe anakaa ndani Roho Mtakatifu anakaa ndani Hawezi kutenda dhambi.
yake. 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 yake.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 14, maandiko yanasema nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa sababu wao si wa ulimwengu kama vile mimi nisivyo wa nini? Wa ulimwengu. Maanake mtu ikae kwenye akili yako mwanangu, nisikize vizuri. Ikae kwenye akili yako kwamba wewe si wa ulimwengu. Wewe si wa, na ndio maana tangu sisi tumeanza imani hii ya utakatifu tumepoteza marafiki wengi.
Naam.
Wachungaji wengi hawatungi mikono.
Sana.
Pale Mbinga wachungaji hawaniungi mikono, na sina haja waniunge mkono, kwa sababu hata Yesu mafarisayo, waandishi, makuhani hawakuunga mkono, lakini hakuishia njiani, aliendelea kuhubiri nini?
Injili.
Hakujali kwa nini makuhani, mbona makuhani waniungi mkono, mbona jamani mafarisayo, waandishi hawa, wanasheria wanaojua neno la Mungu. Hakuna cha wanasheria, hakuna cha wachungaji, cha mitume na manabii. Kila mmoja asimame kwa kadiri alivyoitwa. Aliyemwita Paulo, aliyemwita Petro kwa mtume wa waliotahiriwa, ndiye aliniita mimi Paulo kwa mtume wa mataifa. Full stop. Haleluya. Hakuna kucompromise na kubembelezana eti kutafuta ushirika, eti baba atanichukia, mama atanichukia, kwa hiyo lazima nimlizishe kwa staili hiyo, nimlizishe uende naye kuzimu. Hakuna cha kumlizisha hapa. Tunasonga mbele kwa kuiangalia kazi ya nani? Ya Bwana.
Kristo.
Full stop. Ndio maana nasema huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani Yeah.
yetu.
Na aliyezaliwa na Mungu ana element za nini?
Ya kimungu
ndani yake. Kwa hiyo hawezi kutenda Haiwezekani unasema mimi nimeenda mjini kwa sababu nimekutana na watu wana vimini vimini, kwa hiyo ndio maana nimeanguka kwenye uzinzi.
dhambi.
We, nani kakwambia? Who told you? Mimi kwa sababu nimefika sehemu fulani, nimekaa mwenyewe, mke wangu hayupo, mume wangu hayupo, ndio maana nimefanya uzinzi. Nani kakwambia? Ujue wewe ni wa shetani. Wewe sio mwana wa Mungu. Wana wa Mungu mazingira yote, hata akae miaka 20 mme hayupo, hawezi kutenda dhambi. Akae 20 miaka mke hayupo, hawezi kutenda dhambi.
Amen.
Mimi wakati naenda Kigoma akawa namshambulia mama. Unajua mama wanapokea vitu vingi sana. Na wamama wengi Mungu awasaidie, huwa hawawezi kustahimili. Mungu awasaidie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanamwambia anaendaje huko Kigoma, ataoa mke mwingine. Haya, unajua wanapokuambia hivyo, shetani anapokuambia hivyo, lengo kwa nini usitafute mwingine? Huko aliko unajua anaishije. Si umeelewa? Bwana asifiwe. Lakini jasusi la mbinguni lenye hofu ya Mungu linajua siwezi nikapoteza nguvu niliyotabikia miaka 4 kwa chakula kimoja kama Esau. Huo ni upumbavu. Esau alilia alipotamani ule uzaliwa wa kwanza. Mimi nasema Ibrania 4:16. Tusomee, napenda sana ule mstari. Ijapokuwa aliutafuta kwa machozi. Hakupata.
Soma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Ibrania.
Ibrania Sura ya 12 16 tafadhali.
Sura ya 4 mstari wa 16. Sura 12.
16.
Sura ya 12 mstari wa 16.
Madesa amekataa. Linasemaje?
Asiwepo mwasherati.
Asiwepo mwasherati Sasa ninajiuliza, Esau tangu lini akawa mwasherati wakati Esau alikuwa anang'ang'ania chakula na Yakobo?
wala asiyemcha Mungu.
Sikiliza, asiwepo mwasherati kama
wala asiyemcha Mungu.
Kama nani?
Kama Esau. Aliyeuza urithi wake.
Aliyeuza urithi wake Wa mzaliwa wa kwanza.
wa mzaliwa wa kwanza. Kwa ajili ya chakula kimoja.
Unauza upako wako kwa ajili ya uzinzi wa siku hii. Ona ujinga wale ajio. Na Biblia inasema azinie na alalae na azinie na mwanamke hana akili. Hana akili Mbona umalizii kabisa?
kabisa.
Hana akili Afanya nini?
kabisa.
Jambo litakaloangamiza nafsi yake. Ongea kwa ujasiri, usiogope. Haleluya. Manake ujiulize unapoenda kuzini unaanza kusema ila sina akili, sina akili, sina akili. Hata na mwanamke hivyo hivyo, sina akili, sina akili, naenda kumvulia nguo, sina akili. Azinie na nani?
Mwanamke.
Azinie na nani?
Mwanamke.
Hana akili Kabisa.
kabisa.
Ndio maana Biblia inasema asiwepo mwasharati Vijana mnaongelewa hapo, uasherati ni kwa vijana. Asiyepo mwasherati kama nani?
Kama Esau.
Esau. Ndio maana Biblia inafananisha wala asiyemcha Mungu. Maana yake mwasherati ni mtu asiyemcha Mungu, ni mtu asiye na Mungu, hakuna element ya Mungu ndani yake. Ndio maana kwa nini chakula kimoja kinafananishwa? Kwa nini uasherati unafananishwa na chakula alichopoteza Yakobo? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kimoja cha sekunde 2 dakika 1 kinapoteza maisha yako, kinaharibu binti wako, kinaharibu maisha yako ya mbele, kinakufanya usiwe na thamani. Unaona wale mabinti wetu wale wana thamani hapa mjini hapa. Hapa mjini hapa.
Sana.
Ukishampa Yesu, hata kama mwanangu ulikuwa umetumika na wanaume 300, unapojituliza unarudisha ile thamani. Yaani Yesu anarudisha thamani mara 300, anakurudishia thamani. Unatembea mpaka naona mpya. Hey, mpya aisee. Aisee huyu. Yaani wanasahau shetani na, yaani shetani anaanza kuonyesha rudi, rudi, lakini Mungu anakuwa amefanya restoration. Mtu mmoja aseme restoration.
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 Hallelujah. Amen, amen. Kwa hiyo unaonekana kwamba ni, ndio maana Paulo akasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama amekuwa sasa imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ya jana hakuna tena, sifikirii jana, siangalii juzi, ninasonga mbele. Ila ubaya ni kwamba jana inakufanya tena utende leo. Hapo ndo upumbavu na ujinga na wendawazimu. Ndio maana wanawaambia hata kule Mbinga nawaambia upumbavu na wendawazimu ni pale ambapo unaanza kurudia tena jana. Yaani ukitoka toka mazima. Umeelewa? Kama ulikuwa na kapenzi waambie ni marufuku nitafuta.
Amen.
Ukinitafuta ni mimi na wewe. Yaani unamwambia ni marufuku. Paka anajua kwamba hili jamaa limemaanisha. Limemaanisha. Ni huwa anakuambia ni marufuku eti umeacha umeokoka leo bado unaendelea, yule alikuwa mpenzi wangu, hai, bwana, za siku. Huo ni upumbavu.
Amen.
Haiwezekani.
Amen.
Unamjua shetani baba yako? Shetani ni jamaa la vita toka dunia inaumbwa, linajua kila linajua na makorido ya mbinguni, linajua na uzuri. Unanielewa?
Amen.
Wewe umeachana na mtu bado uko na namba za simu, uko naye unachati nini? Si utazini mjinga siku moja wewe. Siku moja utakutana naye, tukumbushiane, tayari umeshafanya nini?
Dhambi.
Umeshaanguka. Kwa hiyo binti, kama ulikuwa na mtu na tena unamwambia kuanzia leo ni marufuku. Mimi nimezaliwa na Mungu, ndani yangu kuna uzao wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kutenda dhambi. Mimi ni marufuku kutenda dhambi. Kwa hiyo mimi na wewe tafadhali usiniharibie nisikuharibie. Mwisho. Mwisho. Na aoneshe msimamo. Sio mwisho huku unamchekea. No. Full stop. Mwisho huku na hakuna. Unanyosha line ni line. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu waambie, unajua watu wanachezea wokovu. Mimi huwa nawaambia hivi, naambia watu kwamba mimi nimeokoka mwaka 2019, wanashangaa. Kwa neema niliyopewa na Mungu. Na miaka mingapi? Wakati nikiwa Kigoma nikawa naambia nimeokoka na miaka ni 2019. Nimeanza kutafuta uso wa Bwana. Nimeanza kutafuta uso wa Bwana na miaka 30. Yaani nimeanza kutafuta uso wa Bwana mimi. Namjua Mungu. Unanielewa? Namjua Mungu. Kwa namna kama hiyo. Kwa staili kama hiyo ukiangalia kama nisingetembea kwa kumuogopa Mungu na kumheshimu, nisingesimama hata leo kanisikiliza. Si umeelewa? Watu wasingenisikiza na kunipigia simu. Ni miaka michache sana. Ndio maana Paulo anasema nalizidi kutenda kazi sana kuwazidi wote waliokuwa kwenye elimu yangu, watu waliokuwa na wakati, kwa sababu lilivyojua limechelewa, likaamua kugaili jumla, likasema hapo mwanzo nalikuwa mtukanaji, hapo mwanzo nalikuwa mpigaji watu, hapo mwanzo nalikuwa, lakini sasa ninanyoka mbele. Lakini kama ningelianza toka 2019 nimeokoka, lakini bado naangalia nyuma, usingenisikiliza wewe. Ni miaka michache sana hii.
Naam, sana.
Usingenisikiliza.
Sana.
Wala usingeniita baba. Lakini leo hii unaniita baba mchungaji kwa sababu naliamua kusamiria. Nikasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninamtazama Yesu Kristo pekee. Msalaba mbele, dunia nyuma.
Hallelujah. Woo!
Msalaba mbele, dunia nyuma. Ndio maana napendaga yule jamaa akasema I have decided to follow Jesus.
Hey.
I have decided to follow Jesus. I'll never back, I'll never back. Anasema hata mke wangu akirudi nyuma sintarudi.
Wazazi wakinikataa nitasonga mbele.
Amen.
Baba akinikataa nitasonga mbele.
Amen.
Mama akinikataa nitasonga mbele. Kwa sababu ninajua kumpata Yesu. Kumpata Yesu sio rahisi. Sio rahisi. Neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa. Lakini wangapi wanaokoka? Neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefanya nini?
Imefunuliwa.
Imefunuliwa. Haleluya. Na ndio maana mimi wakati wa kuokoka nilipata shida sana. Mama lilia, mama nalia, kwa nini mwanangu? Kwa sababu ngome za dini. Ngome za dini. Kwa hiyo unaponirudisha nyuma na kushangaa. Ndio maana mimi anayenipinga kwa habari ya wokovu namshangaa, nasema hiyo silaha mbona unashindwa? Mbona unashindwa hiyo silaha? Badilisha silaha. Iwe ni kazini, iwe ni mabosi wangu ninaofanya nao kazi kuanzia Agostivo wanajua. Haleluya. Huyu wakati namfundisha alikuwa anajua.
Amen.
Wakati akiwa anasoma form 5, form 6, alikuwa anajua kwamba hiki chuma kinamaanisha kwamba sina mchezo kwa habari ya wokovu.
Amen. Amen.
Aliyenijua mwanzo kabla, mimi nina historia mbili, na historia kabla ya wokovu na baada ya wokovu. Full stop. Sina baada ya wokovu tena makando kando. No. Hapana.
Amen.
Wewe uliyemjua Yesu ungali kijana, achana na makando kando, uwe na ushuhuda kamili. Bwana huwa anawaita watu kwa style. Anapopita ungali kijana, anataka kusimame kama Moses Kulola, useme mimi toka ujana nimemwishia Yesu Kristo.
Amen.
Na wewe Bwana anatuita wengine kama sisi ili tuseme kumbe inawezekana kutoka dhambini ukawa mshindi daima. Inawezekana. Bwana na watu wawili, anamwita mmoja, anampitisha kwa Farao kama Musa, anampitisha we, akishasimama anaenda kuokoa tu kwa Farao.
Hallelujah.
Unanielewa? Na mwingine anamwita kama Petro kwa Waebrania, we anaanza kushuhudia, mimi toka ujana wangu nalikuwa kijana na sasa ni nani? Ni mzee. Sijai kuona. Au ni majitu ambayo toka ujanani hayajui dunia. Hayajui nini?
Dunia.
Anaambia vijana, wewe umepata neema ya kujua Yesu mapema hivi, afu naenda kuleta leta mchezo hapo. Hamna cha kuleta mchezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukiona huyu mtumishi anawafundisha wenzake pale kanisani, anawaambia fundisha, anawaambia wakati ukiwa kijana ndio wakati wa kukusanya nguvu rohoni. Kuna wakati utaweza kufunga, kuna wakati utaweza kuomba, kuna wakati utaweza kukesha. Huu ndio wakati ukiwa na power, ukiwa na energy wa kusonga mbele. Bwana apewe sifa. Acha compromise kwamba haiwezekani kushinda dhambi kama wanadini wanaosema haiwezekani kushinda dhambi, haiwezekani, utatenda dhambi tu, we ni mwanadamu, binti gani ushinde uzinzi wewe? Lazima uwe na mpenzi, mwambie ushindwe shetani, rudi nyuma yangu. Unayawaza ya wanadamu, uyawazi ya
Mungu.
Ndio maana naambia mke wangu anayekwambia kwamba niwe Kigoma nifanye uzinzi naye. Yaani kwa ujinga upi? Yaani mashetani yaje kwa staili gani? Kwa sababu hatushindi hizo dhambi kwa sababu ya akili zetu. Biblia inasema kwamba ni kwa neema ya Mungu pamoja nami. Pamoja na nani?
Nami.
Ndio. Ndio hicho anachokufundisha. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na maarifa, namna gani ya kushughulika na dhambi. Kila dhambi lazima ujue namna ya kushughulika nayo ya aina yoyote. Tusome kitabu cha Efeso. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Efeso 1 3 nitasoma Katika jina la Yesu.
3. Inasemaje?
Anasema kwamba hatukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote.
Soma mstari wa 3 wa 4.
Mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua.
Nisikilize vizuri hapo. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu.
Tuwe nini?
Ili tuwe watakatifu.
Ili tuwe nini? Kanisa tuwe nini?
Watakatifu.
Kanisa tuwe nini?
Watakatifu. Watu wasio na hatia.
Watu wasio na nini?
Na hatia. Mbele zake katika pendo.
Isha kwanza hapo. Jose, sikiliza. Nitazame. Biblia inasema ashukuriwe aliyetuchagua toka au kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Namba 1, ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo Mungu alikuchagua uwe nani? Mtakatifu. Mtu siye na hatia. Oho, tafsiri yake ni kwamba Yesu alijua wakati wewe unaumbwa, alijua kwamba anakuleta katika kizazi hiki ambacho kizazi hicho utakutana na wavaa vimini, lakini amekuweka uwe mtakatifu. Mungu aliniumba akajua mimi katika kizazi changu takutana na wanawake wavaa ovyo, lakini ameniumba niwe mtakatifu.
Alijua kwamba utakutana na wanaume wenye maneno mazuri, laini, softi, ambao anakuambia dada, takutunza, takuwa nakupa hela kila siku, usijali nini na nini, lakini alijua utashinda, utakuwa mtakatifu. Sio, unaelewa? Kwa hakuna cha compromise kuhusu mazingira, sina kuwaje, hapana. Biblia inasema aliyetuchagua ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake Mungu. Kwa hiyo Mungu alijua akasema namleta Geoffrey katika kizazi hichi, ninamjua, ninajua kabisa namleta katika kizazi cha wavaa ovyo, lakini najua atashinda dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo wiring yangu kwa sababu ya kizazi hichi, ndio maana sikuzaliwa wakati wa Paulo, sikuzaliwa wakati wa Petro. Unanielewa? Nimezaliwa kizazi hichi katika wakati huu ili nisiwe na nini?
Dhambi.
Na hatia. Kwa hiyo na wewe ikae kwenye akili yako kwamba mazingira yote siwezi kutenda dhambi, kwa sababu Mungu alijua, na ndio maana alinichagua toka awali, akanileta katika kizazi hichi niwe mtakatifu, lakini nisiwe na nini? Na hatia. Kwa hiyo unapojua, unaposajiliwa akilini mwako unajua, hata ukipitia katika mazingira yako, mimi nimeitwa niwe mtakatifu lakini nisiwe na hatia. Kwa hiyo Mungu alijua siwezi kutenda dhambi. Inajulikana hivyo. Wana wa Mungu, kuokoka, ngoja nikupe kwanza madesa hapa. Kuokoka kwako wewe, kuna mwanadamu anayetaka kuokoka? Kuna mwanadamu anayesema mimi niliokoka kwa sababu mwenyewe nilitaka? Yuko mtu? Ngoja nikupe siri. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuokoka kwa kutaka kwake. Ukiona mpaka leo umeokoka, Mungu amekuita wewe mtakatifu kwenda mbinguni.
Amen.
Kushindwa kwenda mbinguni ni wewe mwenyewe umetaka. Si umeelewa? Ukisoma kitabu cha Efeso, Efeso sura ya 2 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Tusomee.
Katika jina la Yesu. Kitabu ni cha Efeso. Sura ya 2 mstari wa 8, wa 9 na wa 10.
Inasemaje?
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, Kwa njia ya imani.
Kwa maana mmeokolewa kwa nini?
Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Aha. Mtu awaye yote
wala si kwa matendo, mtu awaye yote akajisifu.
si kwa matendo, asije Usije ukasema nimeokolewa kwa sababu mimi natenda mema sana, natenda mema sana, ndio maana Mungu ameniokoa, Mungu ameniona, nyi waovu mtateketea, mimi nimeokolewa kwa sababu ni mtenda mema. Hapana, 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 hapana. Biblia inasema ni kipawa. Unaelewa maana ya kipawa? Kipawa, tuseme kipawa ni utendaji kazi ndani ya mtu ambao Mungu anampa kwa asili. Kwa asili. Neema ni utendaji, kwa mfano tunasema karama ni utendaji kazi ndani ya mtu ambao Mungu anampa kwa sababu kutokana na kuokoka au kuokolewa. Mtu anapookoka anapewa vipawa, anapewa karama. Ndio maana vipawa vipo kwa waliookoka na wasiookoka, kwa watu wote wana vipawa. Vipawa mbalimbali, ila karama ni kwa waliookoka tu. Mtu ambaye hajaokoka hana karama. Karama wanapewa waliookoka, kwa sababu anagawa sasa Roho Mtakatifu kama apendavyo. Ukishampokea Yesu Kristo, unakaa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakupa karama fulani. Umeelewa? Anakupa karama kuponya wagonjwa. Ndio maana ambaye hajaokoka anaweza akapata karama ya kuponya wagonjwa. Eti akafika na mtoa na kutoa pepo kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, anasema wewe mjinga nini? Paulo namjua na Yesu namjua, wewe ni nani? Ni kukudaka, kukuvua nguo, unatembea uchi unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama ni nini? Nimekwambia karama ni utendaji kazi ndani ya mtu ambao mtu anapewa baada ya kumpokea nani? Yesu. Lakini kipawa ni kitu cha asili, na kipawa kinaweza kukulisiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Vipawa, unakuta watu wana vipawa fulani, unakuta wana uwezo fulani. Yaani uwezo ule uwezo anakuwa amepewa, ni gift tu Mungu anatoa. Haleluya. Na kipawa ndo kinaweza kumtambulisha mtu, kumfanya mtu akawe maarufu. Ndio maana unakuta wengine wana siasa, wana vipawa hivyo. Yaani hata hajaokoka ni kipawa amepewa na Mungu, na Mungu hana majuto. We ni mlevi na kipawa chako, nakuta ni mlevi ni mmoja lina kipawa fulani kikubwa na Mungu adai. Sio, umeelewa? Si wangapi wananielewa? Nipungie mkono.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayeokoka kwa kutaka. Hakuna anayeokoka kwa kutaka. Ndio maana nataka nikwambie wewe hapo ulipo, ni Mungu mwenyewe alikuchagua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Mungu alikuchagua. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 9. Ngoja nikusomee kitu. Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 11. Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 11. Mtu mmoja tusomee pale nikwambie kitu.
Soma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Warumi. Mstari wa 11 na sura ni ya 9.
Inasemaje?
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto.
Aha, tunaongelea watoto wawili, Esau na nani?
Na Yakobo.
Aha.
Wala hawajatenda neno jema wala baya. Ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua.
Aha.
Si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Kwa sababu ya nia yake afanye nini?
Aitaye.
Aha,
12.
Ishia tu hapo. Si kwa sababu ya matendo bali kwa sababu ya nia yake yeye. Jose simama. Anasema hivi, kwa mfano huyu na mwingine yuko hapa. Hawa watoto akiwa tumboni hao kabla hajazaliwa, mama yetu Rebeka, Biblia inasema watoto wale walimsumbua. Baada ya kumsumbua akaenda kwa Bwana. Bwana akamwambia kuna mataifa mawili tumboni mwako. Akasema lakini mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Jiulize wewe na mimi, kitu gani kilimfanya mdogo achaguliwe na mkubwa aachwe, wakati hakuna aliyetenda ubaya, hakuna aliyetenda dhambi, hakuna. Yaani wako tumboni anasema mdogo ni mkubwa, ila mkubwa atamtumikia mdogo. Sio, umeelewa eh? Anasema ili litimie kusudi lake yeye aitaye, lake yeye anayechagua. Sio, umeelewa? Hakuna anayejichagua awe nani. Umeelewa? Wiring ya huyu ni tofauti na wiring yako. Wito wa huyu ni tofauti na wito wako. Ndio maana anamwambia Yeremia, kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nalifanya nini?
Nalikujua.
Kabla hujazaliwa nalifanya nini? Nalikutakasa. Akasema nimekuweka. Sasa jiulize, katoto kako tumboni, alafu Mungu anakaangalia anasema huyu mtoto, yani toka ukiwa mbinguni Mungu alichungulia dunia, akasema kwa mahitaji ya sasa ya dunia wanahitaji mtu wa sampuli ya Peter. Mtu wa sampuli ya Peter ataweza kwenda wapi wapi, anakupanda mahali anapotaka yeye, kwamba kupitia yeye hapa ataweza. Anasema kwa sampuli ya dunia sasa, nahitaji mtu atakayeitikisa Tanzania kwa kiasi fulani, miaka fulani, tampa miaka labda 20 ya kuitikisa Tanzania, anamleta Kaputa. Kwa sampuli yatakayoendelea, nimlete nani? Jose ataweza mahali hapa. Nimlete nani? Kwa sampuli hii binti huyu Maria ataweza hapa, namleta. Kwa hiyo unapokuja kuzaliwa kwenye uso wa dunia, usifikiri ndo kazi imeanza hapa. No. Kazi yako ilianza hata kabla haujatungwa mimba tumboni mwa mama yako. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ili litimie kusudi, sema kusudi.
Kusudi.
Watu wengi hawajui kwa nini tunasema kusudi. Ili litimie kusudi la kuchagua lake yeye aitaye kabla hawajazaliwa watoto wawili. Biblia inasema kwamba Mungu alichagua mapema. Na ndio maana sikia nikwambie, hata kama utafunga, utaomboleza, utalia, hauwezi kuwafanya watu wote waokoke. Inarudia tena, ingie kwenye akili yako. Hata kama utalia, utagaragaza, utafanya nini, hauwezi ukawafanya watu wote waokoke. Kuna wengine wako hapa kwenye dunia hawataenda mbinguni, wataenda jehanamu ya moto. Hiyo iko vile vile.
Andikwa.
Unanielewa? Ndio maana wanashangaa mabinti ambao anaacha wokovu, anaenda anaolewa na mtu wa mataifa, anakuambia mchungaji, nitambadilisha. Yaani mimi nitakuwa naomba nimbadilishe. Tunahubiri na watu wa nje, ndio maana tunatumia mic. Haleluya. Wanasikiza na wenyewe. Anasema mimi nitambadilisha. Nasema hivi binti, kilichokupa ujasiri wa kusema nitambadilisha ni nini? Umewahubiri wavulana wangapi wamesimama mpaka sasa mpaka upate ujasiri wa kwamba utamsimamisha? Je, umekuwa na ukiinjilisha na watu wamekuwa wakiokoka mpaka leo sasa? Je, umekuwa Yesu wewe? Kwa sababu anayeokoa ni nani?
Yes.
Je, na wewe umekuwa Yesu kwa mtu ambadilisha wewe mmeo? Si umeelewa? Kwanza huko nje ya neno. Si umeelewa? Huko nje ya neno. Wamesema msio watu wa mataifa wale watu. Kwa nini wewe unasema mtambadilisha? Je, tangu umekutana na huyo mwanaume una uhakika je kusikiza hata injili? Injili zinahubiriwa kwenye redio, mtaani na kila sehemu. Una uhakika je kusikiliza? Kwa nini hajaokoka? Unafikiri wewe ukiolewa naye ndo ataokoka? Una injili gani ambayo utamhubiria mpaka atasema nifanye nini sasa ili niokoke? Una injili gani wewe? Sio, unaelewa? Wewe unaambia hakuna kitu kama hicho. Huwezi kumbadilisha mtu. Hakuna anayeweza kumbadilisha mtu. Full stop. No one.
Huwezi ukambadilisha mtu kwamba mimi takuwa namwambia. Nikwambie kuna watu wananipigia simu mpaka leo waume zao hawajawahi kubadilika. Wako wanaume hawajaokoka. Kila wakati anaomba, anaombea suruali, anaombea mpaka mashati, anafunga na kufungia suruali ya mwanaume. Nakuombea, nakuombea okoke, naombea okoke, amejitesa mpaka na vidonda vya tumbo, anaombea mume wake okoke, hajawahi. Ndo anaongeza na pombe, ongeza na ulevi. Kuna mwingine kaenda paka kwa Mwamposa ili angalau mume wake aache uzinzi. Alivyorudi kutoka kwa Mwamposa, ndio mume wake kahamia na kwa mwanamke mwingine. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa uzima. Wa uzima. Wa uzima. Wa uzima. Kaa kidogo, kaa kidogo. Kaa kidogo. Hawezi ukambadilisha mtu. Hawezi. Mwanangu, unahitaji furaha. Kaa kwenye wokovu, utampata wa kwako. Kaa, tulia. Huwezi ukambadilisha mtu. Haiwezekani. Si umenielewa eh? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa ninakwambia ili litimie kusudi lake yeye achaguaye, akamwambia nimemkataa nani? Esau. Nimemchagua nani?
Yakobo.
Yakobo. Ndo maana utaangalia anasema hivi, Farao, ukimuuliza Farao, hivi kwa nini unawazuia wana wa Israeli? Farao ya kwanza atakwambia mimi sitaki tu wana wa Israeli waondoke, watoke kwenye nchi yangu. Lakini silini wewe ukikaa na Mungu, Mungu atakwambia muongo. Mimi ndo nilimuumba kwa staili hiyo kwamba huyu kwa wakati huu ndo atakayesimama ili nijitambulishe. Ila yeye ajui ndani yake kumbe kuna roho ya upotevu iko ndani yake. Akasema mimi wewe wokovu siwezi kuokoka wewe. Kumbe sio yeye, kumbe ndani yake imeachiliwa roho ya upotevu ili lipotee vizuri lije kuhukumiwa. Unajua ni jamaa unakiniambia acha uzinzi, unamwambia wewe nani acha uzinzi wewe, lazima wanawake ni wengi wewe, lazima tuoe tunavyotaka. Mungu alijua, akaleta wanawake wengi, anajua, unajua kumbe sio lenyewe, ndani yake imeachiwa roho ya upotevu ili likamate lije lihukumiwe vizuri. Ndio maana wewe kana Farao, mwambie Farao, hivi kwa nini unawazuia wana wa Israeli? Atakwambia mimi sitaki waondoke, nataka endelee kumtumikia. Lakini kiuhalisia, je, ni yeye?
Hapana.
Ni nani?
Ni Mungu.
Biblia inasema nalikusimamisha wewe ili nifanye nini? Lakini je, Farao ataenda mbinguni au jehanamu? Nijibu. Mbona unashindwa kujibu?
Ni jehanamu.
Ni jehanamu mpendwa. Haijalishi. Ndio maana Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili 2:10. Wewe usomi. Tafuta fungu lisome. Umechoka sana. Tafuta fungu lisome. Soma mtumishi wa Wathesalonike wa pili 2:10.
Soma katika jina la Yesu. Wathesalonike wa pili. Na mstari ni wa 10. Sura ni ya pili. Neno la Bwana linasema, na katika mdanganyo
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu
yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, wapate kuokolewa.
hawakukubali kuipenda ile kweli, Wapate kuokolewa. Mungu, endelea pale mbele, malizia.
11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu, wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote Umeona, Mungu mwenyewe kwa hekima yake anaachilia roho ya upotevu ili upotee vizuri, aje kuhukumu, usisingizie. Ndio maana mahala pengine kawaambia wana wa Israeli kwamba Waamaleki bado kuna uovu haujafika, yani kuna kipimo cha uovu. Anasema sitaondoka kwenye nchi kwa sababu uovu wao bado hujatimilika. Kuna access ya uovu. Kuna uovu fulani ambao Mungu hawezi kuvumilia. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa mwana wa Mungu, nini nataka nikwambie? Nataka nikwambie hivi. Mungu ndiye anayekufanya wewe uwe na moyo mpaka unisikilize leo. Usikilize Injili, umsikilize na Yesu. Ni Mungu. Unayemwona baba yako na mama yako, Mungu ndo mwenyewe Mungu ameruhusu iwe hivyo. Akiamua anaweza kubadilisha moyo wake ukawa moyo wa nyama. Na ndio maana utamwangalia mtu mmoja anaitwa Nebukadreza. Sasa Mungu alipenda mwenyewe kumwokoa. Usishangae siku moja ukamkuta Nebukadreza mbinguni wakati alikuwa anaabudu sanamu. Biblia inasema Mungu alimgeuza moyo akamfanya kama mnyama, miaka 7 anakula manyasi. Baada ya muda Mungu akageuza moyo wake akaubadilisha. Nebukadreza akatazama mbinguni akasema, ndipo mimi Nebukadreza nikajua kumbe mamlaka yote ya mbinguni kumbe anatawala Mungu. Ndipo akarudi Nebukadreza na nikamsifu Mungu. Sasa Nebukadneza anasema. Kwa hiyo usishangae siku moja ukamkuta Nebukadneza wapi? Mbinguni. Aliyeugeuza moyo wa Nebukadneza ni nani?
Mungu.
Yesu anasema nimewachagua mitume tena shara 12 na mmoja wenu ni nani?
Ni msaliti.
Ni shetani. Sio tu msaliti, mmoja wenu ni shetani. Mungu anajua kwamba hamwezi kuingia mbinguni wote. Mimi najua huyo ni shetani, kwa hiyo hamwezi kuingia mbinguni wote. Kwa hiyo automatic hawezi kuingia wote mbinguni. Na ndio maana nataka nikwambie wokovu wako huo, wewe hukuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Alimaadamu umezaliwa na uko hapa ukakubali kulisikia neno la Mungu, sio wewe. Endelea katika huo wito, usije ukaiacha hiyo njia. Haleluya. Ajenda ya Mungu, Mungu ana ajenda na watu watatu. Sema watu watatu.
Watu watatu.
Namba moja anaitwa intercessor. Sema intercessor.
Intercessor.
Namba mbili anaitwa watcher. Sema watcher.
Watcher.
Namba tatu anaitwa gatekeeper. Sema gatekeeper.
Gatekeeper.
Ndio. Kwa hiyo katika kuzaliwa kwako, kusudi la kuzaliwa kwako, Mungu anakuwa ameweka wiring aidha ya mambo matatu haya niliyokuambia. Jambo la kwanza tunamuita mtu anaitwa intercessor. Huyu intercessor ni mtu anayesimama kwa niaba ya wengine. Anaongea na Mungu kwa niaba ya wengine. Anaongea na Mungu kwa niaba ya Unaelewa?
wengine.
Lakini watcher ni mtu anayeona matatizo na kuwatahadharisha kanisa au kutahadharisha watu. Watcher maana yake ni mlinzi. Intercessor ni muombaji, muombeaji, yaani mtu yeyote anayesimama kwa niaba ya wengine. Kwa mfano kama Musa. Wale ni intercessor wale ambao unakuta mtu anasimama anaongea na Mungu kwa niaba ya watu wengine. Hapa ndo unaweza ukaingia labda kundi la manabii, kundi la nani, kundi la waombaji wenye vipawa vya kuomba ambao wanaongea na Mungu kwa niaba ya watu wengine. Mungu anampa siri za Juma. Kamwambie Juma hivi alikuwa anaomba Mungu, akamwambia Juma 1 2 3, baada ya siku 3 atakufa, kamjulisha atubu. Kama kweli jamani naenda. Bwana niambia. Baada ya tengeneza. Kwa mfano kama Isaya, umeelewa? Anamwambia Hezekia, baada ya siku, na hapo kuna kundi nyingi la manabii, maintercessor.
Sasa.
Haleluya. Wengine wanaitwa watcher. Hapa kuna kundi lingi la wahubiri hao. Watcher ambao wanaangalia tukio, wanaangalia wanasema, oh, kanisa tubuni. Tubuni, dunia inakwenda kuisha. Dunia inakwenda kuteketea. Wanaitwa maocha. Na mimi nasema wale watu zamani, miji mikubwa, sema miji mikubwa ilikuwa inajengwa kwa kuzungushwa wigo, ukuta. Kwa mfano ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yerusalemu, ukuta wa Babeli. Ni kuta kubwa ambalo juu yake unaweza ukatembeza na farasi. Kubwa limejengwa, nafikiri tu ukuta tu libonge ni ukuta. Na miji yote iliyoonekana na nguvu ilikuwa ina kuta. Na walinzi hao, sema walinzi.
Walinzi.
Ukichoka niambie mimi, sifundishagi kidogo. Kwa ukichoka mniambie kama muda unaelekea kuisha. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walikuwa wanalinda kwa zamu. Ndio maana Biblia inasema zamu ya kwanza, zamu ya pili, na zamu ya tatu, zamu ya nne. Usiku umegawanyika katika zamu nne. Kuna wale waliokuwa wanaingia saa ngapi? Wanaingia saa 12, wanaanza lindo. Simeelewa? Wanaanza lindo. Lindo linaanza pale, wanapanda juu ya minara ilikuwa inajengwa pembezoni ya ukuta, katikati, wanapanda kwenye minara, wanakuwa wanaangalia. Baada ya masaa 3 wanaingia tena wengine, wanaangalia. Ndio maana matukio yalikuwa hayahesabiki kwa masaa, yalikuwa yanahesabika kwa zamu. Panapo zamu ya 4, Yesu akawa anatembea juu ya maji. Zamu ya 4 maana yake ni zamu ya saa 12, wanaoingia kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Ndio zamu zile za kwenye Biblia. Wale wanaitwa maocha. Yaani kazi yao tu hawalali macho. Ndo maocha. Kisha kuwa ocha, kama Mungu alikumba kama ocha, ujue wiring yako utashangaa Mungu anaanza kukuvuta. Sio mtu wa kulala, sio mtu wa kupenda usingizi, sio yani unashangaa wewe mwenyewe, yani upendi usingizi, unashangaa wewe mwenyewe unajua, mimi ni ocha, kazi yangu ni kutazalisha ulimwengu kwamba tubuni, ulimwengu ujiandae. Utashangaa na mahubiri yako ni mambo ya kutubu tubu, toba toba. Ndio maana unashangaa kijana wangu akishika tu maiki, tubuni, sio yeye, wiring yake imesukwa kutazalisha dunia. Haleluya. Yeye anaweza sijue. Unashangaa sasa nasema ni mchungaji saa hizi nataka kuanza kuomba kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Sio kiu yake yeye. Wiring yake mbinguni amesukwa kwa kusudi maalum la kuweza kutimiza misheni fulani katika kizazi chake. Haleluya. Naongea na mtu? Ndio maana walikuwa wanaitwa maocha. Kila mmoja yupo kwenye kundi lolote mojawapo. Kundi la tatu wanaitwa magatekeeper, ni majitu yanayokaa langoni.
Yanahakikisha usalama wa kanisa, yanahakikisha usalama wa wana wa Mungu, yanahakikisha usalama wa mji. Yaani ana geti hayafungiwi ovyo. Akija mtu, we nani? We nani? We nani? Ni majitu ambayo unakuta kanisani. Nilikuwa mchungaji, naona kuna kuvamiwa hapa. Kuna mambo yako sawa hapa. Kuna mambo, kwa nini mambo yako sawa? Kuna naona uvamizi. Naona hivi. Yaani majitu ambayo ni magatekeeper. Wanahakikisha usalama wa kanisa. Haleluya. Usalama wa nini? Wa kanisa. Hao nao unaweza kuna baadhi ya manabii wa staili hiyo. Yaani Mungu anagawa, yaani kila anaachilia vitu tofauti tofauti katika makundi hayo, lakini wenye huduma tofauti, wenye vipawa tofauti, wenye karama tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nataka nikwambie, Biblia inasema ili litimie kusudi lake yeye aitaye. Kuna kitu kinaitwa kusudi la kuzaliwa kwako. Kusudi la kuzaliwa kwako. Kila mtu ana kusudi la kuzaliwa kwako. Kamwe, kamwe Michael hawezi kuwa Peter. Narudia tena, kamwe Michael hawezi kuwa Peter. Kuna vitu Michael anaweza kafanya, Peter hawezi. Kuna uniqueness fulani, kuna ka unique fulani ambako Michael anako, Peter hana. Kuna unique fulani ambao Peter nayo, Michael hana. Kuna kitu ambao mimi mchungaji ninacho, wewe hauna, hata huyo hana. Kuna kitu huyu anacho, mimi sina. Hata kama nikisema nifanane na Joseph siwezi. Joseph fanane na mimi hawezi. Sio, unanielewa eh? Kwa sababu kila mtu ana wiring yake kutokana na kusudi lake alilotumwa alitimize katika uso wa nini?
Wa dunia.
Wa dunia. Sio, umeelewa eh? Yaani kuna vitu unaweza ukajaribu ufanye. Ndio maana watu wengi wanapotezwa katika huduma zao kwa sababu wanaiga. Anataka kuiga kila kitu, utapotea. Waswahili wanasema usifate kunya kwa nini? Kwa tembo. Usimalizie huko, achana nako. Haleluya. Usimalizie huko kwa ajili ya kustiri utukufu wa Bwana kanisani. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo kwa mfano mimi kwenye familia yetu, mimi ni tumezaliwa saizi watoto tuko hai, ambao tuko hai tuko 7. Kwenye familia yetu, sio kwamba ninajisifa, kwenye familia yetu ni mtoto ambaye nimebahatika kuwa na akili za darasani. Na naongea kwanza akili za darasani kuliko na familia wote. Maana yake nimeanzia kuanzia primary mpaka napanda. Sijawahi kufeli. Simeelewa? Primary nakunguta vizuri, wa kwanza, wa pili, wa kwanza, yeye naendelea hivyo. Sijawahi kufeli kwenye familia yetu. Lakini wenzangu wana vitu fulani wanaweza, mimi siwezi. Kuna wadogo zangu wakiingia kwenye hali yao, kwenye uwezo wao. Kwa mfano kwenye kulima unakuta wanaweza zaidi, mimi siwezi. Simeelewa? Kwa nini? Kuna unique ambao wako nayo mimi sina. Umeelewa? Mimi ninao uwezo wa kuhubiri, na wengi wanafahamu. Huwa nahubiri, mimi sipendagi kutumia notes sana. Naweza nikaandaa somo nikaliweka hivi. Kwa nini? Ninao uwezo wa kuweka vitu vingi kichwani. Uwezo huo maana yake uniqueness Mungu amenipa. Wengi wanaonaga mimi nikihubiri wanahubiri, mimi sinaga sihubiri, naga zikaenda hivi nikaacha vitu nyumbani hivi, nikaacha hivi nikaenda nikahubiri. Lakini mwingine hawezi. Sio, umeelewa? Kwa mfano unaweza ukampa huyu akashindwa. Sio, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu tunatofautiana wiring, kusukwa. Sio, umeelewa? Kuna mwingine likienda mlimani likianza ba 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 anamaliza 7 kavu. Sio, umeelewa? Mwingine 3 kavu ni shida, ni shughuli. Usimlaumu yule ambaye aweza kamaliza 3 kavu, anaishia 3. Usimlaumu. Wiring ya mwili kwanza, mwili wake ni tofauti. Hii miili unayoiona kwanza ni tofauti. Ndio maana kuna mwili mwingine na mwili mkubwa. Mwingine kianza kupiga msosi anaufukia kweli kabisa. Umeelewa? Mwingine kipiga piga kidogo. Sema amen. Naona mtumishi amenielewa vizuri. Sema amen. Anapiga kwa sababu wiring ni tofauti. Umeelewa? Usitegemea anayekula msosi vizuri kabisa, usitegemee nguvu zitalingana na yule ambaye hali sana. Hawezi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuna wiring tofauti tofauti. Ndio maana kuna mwingine mimi siwezi kaa kama mhubiri mwingine, mimi ni wa tofauti na wao hawawezi kaa kama mimi. Kuna mwingine ana uwezo wa kufanya kitu kingine, mwingine hana. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa sababu tunatofautiana. Unaweza ukaiga, ngoja niige, ngoja niige, lakini ukashindwa.
Ndio maana naenda kufundisha kusudi. Sema kusudi.
Kusudi.
Ili uweze kujua namna ya kusimamia kwenye kusudi lako. Usipojua kusimamia kwenye kusudi lako, utakuwa unaiga kila kitu na shida. Unaiga hichi unaferi, unaiga hichi unaferi, unaiga hichi unaferi, unaiga hichi unaferi. Kwa nini? Kwa sababu hujajielewa wewe ni nani, umeletwa kufanya nini. Ndio maana Yeremia anasema, Bwana mimi ni mtoto. Akasema usiseme hivyo. Akaambiwa kusudi lake. Akaambiwa nini? Kusudi lake. Akasema nimekuweka leo ufanye mambo 6 tu katika uso wa dunia afu utaondoka. Nini? Akamwambia nimekuweka kung'oa, jambo la kwanza. Alafu nimekuweka kubomoa, jambo la pili. Nimekuweka kuharibu, jambo la tatu. Nimekuweka kuteketeza, jambo la nne. Nimekuweka kupanda na kujenga. Mambo 6. Ukishamaliza hayo nitakutoa. Sasa Yeremia angekuwa ajui, angeishia hapo tenge, angeweza na kuchoma magugu, choma magugu yani angefanya hata vitu ambavyo hakuitiwa kuvifanya. Kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Sema Elisha. Biblia inasema Elisha alikuwa ni mkulima, ana jozi 12 za nini? Za ng'ombe. Jozi 12 wakati huo ni tajiri, bonge la tajiri. Jozi 10 na ngapi? Bonge la tajiri. Lakini kumbe hakuitwa kuwa mkulima. Tena huenda anafaidika na ukulima, anapata na vitu vingi. Hakuitwa kuwa nani? Mkulima. Biblia inasema alipokutana na Elia, Elia akamwambia nifuate. Akaenda akauza ng'ombe zake, akachinja ng'ombe zake zote ila asizikumbuke, wakala nyama. Akamfuata Elisha. Akamfuata Elia. Na alipomfuata Elia ni kumnawisha tu Elia nini? Mikono. Na anaenda naye akamwambia sasa wewe baki Gilgali, mimi nakwenda mpaka Betheli. Wewe utaweza muziki huu. Utaweza. Sema kama uishi, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wanafuatana. Anambia sasa wewe nakuomba ubaki hapa Betheli. Naona utaweza muziki. Navuka mpaka Yordani. Akamwambia Elia, sikuachi mpaka uniachie kila ambacho Mungu alikutumu juu uniambie mimi nikauze nikachinja ng'ombe zangu, mpaka uniachie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue mwana wa Mungu kwamba unaweza ukawa unafanya mafanikio biashara. Kwa mfano kama mimi, nikupe mfano kidogo. Mfano tu ambao wengi wao hawajui. Mimi katika elimu yangu, katika kufundisha kwangu, nimefanikiwa sana katika kufundisha. Sijawahi kufelisha. Unaweza mpaka kusema, "Aisee, huyu mwalimu, huyu mtumishi ameitwa kuwa mwalimu. Mbona hajawahi kufelisha?" Na wewe mwenyewe ukasema, mimi mwenyewe nimeitwa kuwa mwalimu, sijawahi kufelisha. Kumbe hata kama unapata faida ya kitu fulani, sio kwamba umeitiwa hicho kitu. Ukikaa chini ukatulia, utaangalia your potential. You will identify your potential. When you identify your potential, you will go forward by looking your potential, kwamba hichi ndicho ambacho nimeitiwa, ninasonga mbele na kazi ya Bwana. Sasa namna ya kutambua kusudi, tutaisha katika hivyo. Namna ya kutambua kusudi. Sema namna ya kutambua kusudi.
Namna ya kutambua kusudi.
Tena
namna ya kutambua kusudi.
Jambo la kwanza la kutambua kusudi ni kujua kile ambacho una uwezo nacho. Kujua kitu ambacho una uwezo nacho. Sio, umeelewa? Kwa mfano kikaa. Kitu gani? Kuna mtu kwa mfano, kuna mtu yani ana uwezo wa kufanya kitu kwa muda mrefu bila kuchoka. Kwa mfano, ukiona kwa mfano unaweza kuhubiri muda mrefu bila kuchoka. Sio ndio? Muda mrefu sana umesimama, unaweza kusimama hivi, unahubiri tena, yani unaweza, unajua hichi. Kwa mfano kuna mtu akipiga magoti hivi, anaweza kamata masaa 4 3 tena bila kuchoka. Sio umeelewa? Hicho kitu ameitiwa. Nyi watu mmechoka, mmechoka mnapumzika, yeye ndio kwanza anaendelea. Yaani nyie mnasema amen, ndo anaendelea. Anawashangaa anasema, jamani mbona ndo tunaanza? Tuendelee, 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 ndo tunaanza jamani. Umeelewa eh? Kuna mtumishi mmoja anaitwa Peter Maenge, akianza kuomba amesimama hivi, anamaliza masaa 3. Anaomba hivi. Wewe ukisema uige huyo Peter Maenge, baada ya siku 3 umeacha kuomba maombi mengine, mwili umechoka, kila kitu kimelegea. Kwa nini? Stamina ya kwako sio sawa na ya huyu. Ni kweli utajitahidi kubuild, ngoja ni build stamina, ukuitiwa hicho. Kuna mtu ambaye unakuta, nilikuwa nasikiza shuhuda, kuna mtumishi anasema mimi naomba masaa 2 kila siku. Kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Cheka alivyo na mafunuo. Masaa mangapi? 2. Nina bonge la mafunuo. Lakini wewe unaweza kuomba masaa 2 usipate mafunuo kwa sababu sio stamina yako. Wewe nitakuwa 4 5. Sababu wiring uliopewa, mazingira uliopo na uwezesho uliopo, wanaokuzunguka, wiring yako ni masaa 8 kwa siku. Mwingine ni siku nzima. Kuna mtumishi mmoja anaomba anasema nanena siku nzima masaa 24. Ukimsemesha yaani akiwa anapita akipita unasalimia liko posha hapa anaendelea anaomba 24 hours.
Sasa wewe bwabwaja bwabwaja masaa 24 utatimiza kusudi? Angalia kile chenye una uwezo nacho. Chenye una uwezo? Ukishajua chenye una uwezo nacho, hicho umeitiwa na Mungu kifanye. Kuna mtu ukiona una uwezo wa kuomba, umeitiwa pengine kuombea wengine, unaombea wengine bila kuchoka, hicho umeitiwa. Umeelewa? Umeitiwa kifanye hicho. Kwa unasema aisee, kumbe hichi kitu kwa nini naweza nacho hivi? Kwa nini naweza? Umeitiwa. Umeelewa? Yaani unaangalia tu unasema naweza. Huyu kijana ameweza kustahimili kufunga 7 kavu katika umri wake huu. Atakapotoka katika somo hili ataweza kusema, kumbe na uwezo wa hili, kumbe na uwezo wa hili, kumbe nimeitiwa hivi, kumbe nimeitiwa hivi, kumbe ninaweza. Sio, umeelewa? Okay, kumbe nastahili kusimama kuambia watu, nastahili kusimama kwa niaba ya watu wengine kumuuliza Mungu. Kama na uwezo wa siku 7, kumbe siku 3 naweza nikasimama kwa ajili ya mji wangu, siku moja naweza nikasimama nikaomba kwa ajili ya mchungaji. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea na Mungu kwa niaba ya watu wengine. Anapewa hiyo stamina, huo uwezo. Sio, umeelewa? Kuna mwingine anaweza kusali masaa 3 kwa siku tu. Mwingine masaa 3 kwa siku. Mwingine ile asali alizike ni masaa 4, 6, 7 kwa siku. Uwezo amepewa. Haleluya. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Unaangalia chenye unaweza nacho. Haleluya. Jambo la pili, hilo ni kuangalia chenye. Jambo la pili ni kuangalia kile ambacho unaweza ukakifanya kwa urahisi sana. Kwa urahisi sana. Tena hata bila gharama yote. Tena unapenda kukifanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kuna watu ambao unakuta wanafanya kitu ili walipwe. Wanafanya kitu ili walipwe. Sasa wewe unaangalia kile ambacho unaweza ukakifanya hata ikiwa kwa bure. Sio na leo mwana wa Mungu, unajua kwamba I say hichi kitu nimeitiwa. Jambo la tatu, angalia kile kinachokuumiza. Kile kinacho, yaani ukiona watu wanakifanya unatamani wewe ungekifanya yani. Yaani ulishawahi kukaa sehemu unaona mtu anafanya kitu unasema I say ningekifanya hichi kitu. Ukiona kwa mfano hapo hubiri hivi unasema I say mimi ningekuwa nimeshika mic mimi ningeongea na lile, ningeongea na wewe ni mhubiri. Sema I say ameacha ile. Ningesema na lile, ningesema na lile. Angalia kinachokuumiza. Yaani kitu gani kinakuumiza yani ambacho usipokifanya ulali. Yaani ukienda nyumbani unasema Mungu wangu. Sijafanya hichi. Sijafanya hichi. Yaani usipokifanya unaumia. Ni kitu gani? Bwana asifiwe. Mambo gani yanakuumiza? Mambo gani? Yaani ukiona kile kinachokuumiza hicho umeitiwa. Hicho umefanya nini? Ndicho hicho ambacho ulizaliwa ukifanye. Kuna mtu akiona watu wanatenda dhambi anaumia, yani anateseka. Akiona wanawake wanavaa vimini anaumia. Kile umeitiwa ukifanya. Jambo la ngapi? La nne, vipawa na karama ulizonazo vinatambulisha kile umeitiwa. Gift, vipawa si gift, eh? Gift. Karama. Karama. Kwa unaangalia vipawa na karama ulizofanya nini? Ulizopewa na Mungu. Kwa mfano kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuongea sana. Kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa ubora zaidi. Ana karama na vipawa. Kwa hiyo unaangalia, unakuta mtu mwingine, yaani mtu mwingine ana sauti kubwa. Yaani hata kama asipotumia mic. Muone hicho kipawa. Ana sauti, unajua huyu sauti amepewa ubiri injili huyu. Kwa na sauti hata akisema, oh, watu wanasikia. Kwa angalia pia vipawa na karama ulivyo navyo. Nimekuambia karama, nikwambia ni utendaji kazi ndani ya mtu. Aha, ngoja niliandika baadhi hapa karama na vipawa. Nisema hivi, na baadhi ya vitu niliandika hapa vinaweza vikakusaidia kutofautisha kati ya karama na nini? Na vipawa. Haleluya. Ni vipawa ambao ni tunaweza kusema ni utendaji unaotokana na neema ya Mungu, unaotokana na neema ya Mungu unaitwa karama. Lakini kipawa ni utendaji unaotokana na asili ya mtu aliyoumbwa. Yaani asili yako ilivyoumbwa inaitwa kipawa. Lakini vile kipawa ni kipaji kinachotokana na Mungu ndani ya mtu tangu kuzaliwa. Lakini karama ni kipaji kinachotokana na mtu, na Mungu ndani ya mtu baada ya kuokoka. Lakini namba 2, kipawa kinaweza kurithiwa kutoka katika ukoo au wazazi. Lakini Karama mtu anaweza kupata kwa kumwamini Yesu. Tofauti nyingine, kipawa kinapokelewa kwa kuzaliwa na kinakuja kwa asili, lakini karama inakuja kwa neema ya Mungu. Tofauti nyingine, vipawa vinaweza kutolewa kwa watu wote, waaminio na wasioamini. Karama zinatolewa kwa wanaomwamini Yesu tu. Kipawa kinaweza kumpatia mtu maarufu, ukubwa au nini, lakini karama ziko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karama zinachochewa, lakini vipawa ni uwezo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Karama lazima ichochee, lakini vipawa ni uwezo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Yaani nimezaliwa kushinda. Yaani ndio maana kuta uwezo wa mtu. Yaani kwa mfano mtu anaweza kana struggle, kwa mfano hata kusoma. Mtu anaweza ka struggle kuvikalili vitu, ana struggle mpaka anaingiza na maji, anaingiza na maji. Umeona hiyo hana kicho kipawa cha kukariri huyo mtu. Lakini kuimba jambo, ukiimba wimbo mtu ameunasa. Anacho, lakini ukiingia kwenye kusoma hawezi. Simeelewa? Hawezi, amenasa. Hicho ni kipawa hichopewa. Kuna wengine tukiingia kwenye kusoma hivi, mwanangu niwezi. Mimi vitu vinakaa hapa na viingiza na viingiza hapa haraka haraka. Mimi nimemaliza. Ndani ya dakika 5 saa moja nimemaliza kusoma. Na mimi hata nikisoma Biblia hapa, naweza nikasoma masaa matatu, masaa yangu la kuelewa naweza kali saa moja. Nimeelewa vizuri na nimeiweka kichwani. Nikisoma masaa matatu manne ni mbwembwe. Mwingine anaweza kusoma masaa manne matatu aje ndo aelewe. Mwingine dakika 45 ameelewa na anaondoka. Sio, umeelewa? Vipawa. We are differ. Tunatofautiana. Haleluya. Tunatofautiana kutokana na kuzaliwa. Huyu jamaa akishika simu anakorokocha huyu, anakorokocha huyu, ni sana mtoto wangu Joram. Mtoto wangu Joram simu hii hata mama yake afiki ndani. Yaani mtoto hajui kusoma lakini anajua kila kitu mle ndani ya simu, anakorokocha unaona. Yaani unajua hii ni kipawa, ni asili tu ya kuzaliwa. Hii yaani anajua tu automatic kana, yaani unajua kwamba kwenye teknolojia akajambo. Kamezaliwa hivyo. Kimpa dada yake mkubwa hata Safia kwamba fanye hivi, hakawezi. Lakini mwambie Joram, mwambie niwashie labda muziki fulani, hajui kusoma ile mtoto, atafungua na atakuashia muziki unaotaka. Unajiuliza mtoto anaonaje huyu? Anajuaje huu wimbo? Unamwambia niwashie labda muziki wa mwimbaji fulani hivi, umeimbwa hivi, atakutafutia ule wimbo, atakupa. Haleluya. Hicho kinaitwa kipawa. Sawa? Huyu jamaa anasema alijifunza ufundi mwenyewe kwa kuungaunga tititi, ni kipawa cha hivyo. Lakini ukipeleka kwenye engo lingine ni mshamba kwenye engo lingine. Engo yake hajambo. Tumeelewa? Pita ukimpeleka kwenye engo yake, umshindi. Ukimpeleka kwenye engo lingine utamvuta na kumkokota. Hawezi chochote. Si unaelewa eh? Japo maengo mengine tunajitutumua kwa kujifunza, lakini hutakuwa na uwezo sawa na yule mwenye kile kipawa. Hatukatai kwamba tunajifunza. Kwa mfano kuomba tunajikaza, kila mtu lazima aombe, lakini hautafanana na yule mtu ambaye amestaminishwa. Ndio? Si umeelewa eh? Watu walikuwa wanaenda wanaomba na Moses Kulola, wanasema amen. Mzee bado ameinama tu anaomba. Na alipokuwa anaomba anasema mpaka nyasi mpaka leo hazioti. Sasa wewe hata kama utafunga tatu kavu utafanana na huyo mtu. Katika kizazi chake amepewa ikamate Tanzania, wewe umepewa ikamate mkoa mmoja wa Ruvuma. Utafanana na aliyepewa Tanzania? Aliyepewa talanta moja atafanana na watano. Mfano mimi nimepewa kuikamata Afrika. Unafikiri wewe uliyepewa mkoa wa Ruvuma hata kama ukipambana utanifikia? Hata kama utapambana, mimi nataka kabisa niwe kama mchungaji wangu. Yamtosha mwanafunzi awe kama mwalimu wake, kama sio awe sawa na mwalimu, kama. Na pia yamtosha mtumwa awe kama bwana, yamtosha. Huwezi kama ukawa sawa, kuwa kama, yani kama, lakini sio sawa. Yani tu ndio maana nasema watu wote ni sawa ila sio sawa sawa. Are we together? Amen, amen. Hey, kwa hiyo lazima ujue hilo mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa kwamba wewe wiring yako ni tofauti kulingana pia na majukumu uliyopewa. Kuna watu wamepewa ziokoe nafsi 500. Atalingana na mtu anayepewa okoe nafsi 10,000. Yule mwenye nafsi 10,000 kuna hata amepewa kumsaidia huduma, watu wa kumsaidia. Mwingine amepewa okoe nafsi 1,000,000. Sio, umeelewa? Ayakamate miji ya Tanzania, miji ya Kenya, miji ya nini. Maana yake ni tofauti. Maana yake huyo wiring yako lazima atapewa wiring ya lugha, atapewa wiring ya elimu, atapewa wiring nyingi atapewa.
Unaweza kushangaa kwa nini unapenya kwenye familia yako unasoma unafika chuo kikuu. Mpaka najiulizaga, nimetoka familia maskini, nilipenyaje nikasoma mpaka chuo kikuu? Baada ya kuja kujua wiring yangu ni ya kuvuka mipaka. Is to go abroad. To preach the word of God. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wiring yangu mimi ni kuvuka nini? Mipaka. Si unanielewa eh? Ndio maana Bwana aliruhusu nikapenya. Na wewe usijilaumu kwamba kwa nini sikusoma, wiring yako. Michael anaona wiring yake inakustahimili, yaani unao uwezo wa kufanya makubwa pamoja na kwamba hukusoma kulingana na jukumu alilokupa Mungu utaliweza. Haleluya. Unasema mimi najuta, najuta sikusoma. Usianze kulia, wiring yako hiyo hiyo ulio nayo itakusupport utimize kusudi la kuumbwa kwako. Tumalizie ili tuendelee na kesho. Jambo lingine, nitajuaje ni magumu au mabaya uliyopitia? Magumu au mabaya uliyopitia unayotamani yabadilishwe. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kapitishwa katika ukahaba, kama mtu mmoja anaitwa Rahabu. Unaweza ukapitishwa katika ukahaba, katika uzinzi, katika uaji, kapitishwa. Na wewe baada ya kuokolewa ukaona unatamani hayo mambo yabadiliko, watu wasiyapitie, watu wasipitie nilipopitia. Yaani unajua tutaki watu wazae nje ya ndoa kama ulivyozaa. Watu kwa una kama wazini kama ulivyozini. Kwa kile kitu unashangaa Mungu anakupitisha magumu ili wewe watu wasipitie. Unapitishwa katika umaskini ili watu, unakuta mtu taki watu wengine wapitie kwenye jambo ulilopitia. Kwa pia unaweza kuona umeitiwa kuwaokoa watu katika yale uliyopitia. Unakuta mtu mwingine apitishwa kwenye ugonjwa miaka 7 anaumwa, kumbe Mungu amempitisha ili mtu aje awe mponyaji, aokoe watu walio. Na ushangaa watu wengi waliopitia kwenye magonjwa, waliopitia kwenye ambaye ameruhusiwa na Mungu, lakini waliopitia kwenye magonjwa, huduma zao ni za uponyaji. Wengi. Kwa mfano Gwajima aliumwa, alisema miaka kadhaa haendi shule, huduma yake uponyaji. Aston Amome miaka miwili. Miaka miwili jamaa, si miaka miwili eh? Yupo kitandani hospitalini. Mpaka anza kusema nabii anayeteseka huyo, nabii anayeteseka huyo. Lakini baadaye watu hao huwa hawaponywi kwa maombi ya mtu mwingine, huwa anakuja Mungu mwenyewe kuwaponya. Magonjwa ya staria yanaruhusiwa kwa ajili ya kukufundisha. Hakuna mtu anaweza kukuombea ukapona. Anakujaga Mungu mwenyewe akuponya. Aston alikuja Mungu, Yesu mwenyewe Gwajima alikuja Yesu mwenyewe akamtokea akamwambia umepona. Ndio hivyo. Yaani tena unaamka ti unapona mwenyewe unaenda. Naenda. Hata Moses kwa anasema Yesu mwenyewe alimponya akamwambia sasa hivi umefanya nini? Umepona. Japo kwa viungo vyake vingine alienda kavizika, lakini Yesu mwenyewe ndio umepona. Kwa hiyo watu ambao Mungu anataka kutembea nao huwa anakuja mwenyewe kufanya nini? Kuwaponya. Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Hayo ni baadhi yatakayokuwezesha kujua kusudi lako. Kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Peter, hakuna Peter wa namna kama mimi duniani kote, niko peke yangu. Na ndio maana kila mmoja ana kitu chake ndani ambacho mwingine hana. Kwa ukijua hilo kusudi, usiangalie nani na nani. Fanya kwa nafasi yako. Wala usimwangalie mchungaji anafanya nini mimi nifanye. No, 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 no. Fanya. Usipofanya unaweza ukashangaa mchungaji wako anapigwa kwa sababu umeshindwa kufanya kwa nafasi yako. Na mimi nisipofanya nikikuangalia utapigwa sana nisipofanya kwa nafasi yako. Kwa kila mmoja anafanya kwa nafasi yake. Tunatambaa, kila mmoja anatembea kwa nafasi yake. Haleluya. Kila mmoja anatembea kwa nafasi. Kuna mmoja anaweza kufunga siku 400 bila kula na yuko comfortable. Kuna mmoja anaweza kufunga wiki moja comfortable, lazima afunge kwa katakata. Hiyo ni kawaida. Usilazimishe kwamba sasa na mimi nataka nifunge kama Yesu siku 40 bila kula mchana na usiku. Tutakuzika. Tutafanya nini? Tutakuzika mjinga wewe. Usiseme mimi nataka nifunge kama alivyofunga Musa. Siku ngapi? Bila kula mchana na tutafanya nini? Tutakuzika. Kuna mchungaji mmoja South Africa alifanya nini? Alisema ngoja na mimi nijaribu nifunge. Siku ngapi? Alifanya nini? Siku ya ngapi si anasikia kafa. Ili ukitaka kustahimili labda unakunywa maji tu. Siku 40 unaweza ukaishi. Nakunywa maji tu, maji unabugia maji, wale wenye uwezo wa kunywa maji. Mimi nikifunga na kunywa maji siwezi. Mke wangu akifunga na kunywa maji anastahimili. Hiyo ni wiring yake. Mimi nikifunga tu siku moja siku mbili nikanywa maji, utaniokota. Siwezi. Yaani maji yale yananiharibu kabisa, naweza nikatapika si nini na nini. Yaani yanaleta kichefuchefu. Ndio hiyo ndio wiring hiyo. Kwa hiyo nikifunga sistahili kunywa maji. Ukiona nimekunywa maji, ndio maana leo nilivyoona nimekunywa maji akasema kumbe leo hujafunga.
Sababu aliona nimekunywa maji. Nikifunga nikinywa maji ya nani? Yaani naweza nikapata kitu. Lakini kuna mwingine ikifunga anaweza kubugia maji sana, maji sana, maji sana, maji sana na kaweza. Unanielewa? Kwa hiyo usifanye nini? Usiige. Usifanye nini? Kwa kifupi tumeangalia namna ya kustahimili katika mazingira, tukajua namna ya mwito wake yeye aitaye, anavyoita kwa kusudi lake kulingana na ambavyo yeye anataka. Ambavyo yeye anataka. Yaani yeye ndo ametaka uokoke, uweze kufanya kazi anayotaka, sio unayotaka wewe. Nimekwambia Farao hakutaka kufanya vile. Umeona? Yaani mimi sikutaka hata siku moja. Ndio maana wakati wa kuokoka namalizia. Wakati wa kuokoka siku wakati nataka kuokoka na yeye natamani kuokoka, sikutaka mwenyewe, nilipata maumivu ya ndani, sina raha. Lazima niokoke, lazima niokoke, lazima niokoke. Ndio maana huyo kijana akashuhudia jana akwambia, wazazi wakasema Bwana tutakupeleka pamoja na fedha na harufu ya fedha na harufu ya kukaa vizuri, lakini hakutaka kwenda kwenye hiyo harufu. Kwa nini? Sio yeye. Anavutwa na ile nguvu ambayo hana uwezo wa kuizuia. Si umeelewa? Hata mama yako akwambia acha wokovu, unashangaa unakataa. Sio wewe, ni nguvu ya Mungu ndani yako ambaye inasema wewe sio mtu wa duniani, ni wa mbinguni. Mwanangu, kama wewe, kama mimi si wa ulimwengu na wewe si wa ulimwengu, wewe ni wa kusonga, twende wapi? Twende mbinguni. Mpaka hapo nani amejua kusudi lake? Mpaka hapo nani ameanza kujua jua kwamba kumbe kusudi langu ni lile. Kusudi langu ni nani? Ndo kipimo cha kujua. Cha kujua umeelewa neno au hujaelewa. Nauliza tena, mpaka hapo nani amejua kitu gani ameitiwa akifanye? Hata kwa japo hujamuuliza Mungu, unajua utamuuliza Mungu, lakini kupitia somo hili una hisia kwamba umeitwa kufanya nini? Are you intercessor, watcher or gatekeeper? Umeitiwa kufanya nini? Mtumishi, simama tupe ushuhuda. Nataka watu wanaosikiliza. Haleluya. Tunafundisha kwa mifano. Kuhubiri. Pigieni Yesu makofi. Ameitwa kuhubiri. Kwa hiyo ukimwona mtumishi wa Mungu hapa, kazi zingine anazofanya ni kwa ajili ya kujipatia tukipato, lakini hajaitwa kufanya hizo kazi. Wiring yake ni kuhubiri. Si umeelewa? Wiring yake ni nini? Mhubiri wa Injili. Ndio maana shangaa anahubiri kwa furaha sana. Shangaa mpaka usiku wa manane ameshika speaker. Oh, watu wa mkili. Wewe kama hujaitwa uwezi. Watu wakawa wanacheka mbinga, nimeshika ka speaker hapa napita mtaani. Kama hujaitwa, nguvu fulani haijakubeba, uwezi. Yaani hata kama una fedha na gari la kuhubiri Injili, hautaweka speaker pale kuhubiri Injili. Sio rahisi. Uwezi. Mwingine tunamalizia hapa assignment kwa kuuliza uliza. Hapo ndo najua ulikuwa unasikiliza, ulikuwa unasinzia au ulikuwa unanienjoy. Watu mkanisani mna enjoy mhubiri. Watu muenjoy leo. Nasinzia. Ha? Unasemaje mtumishi wa Bwana? Anasema hataongea kwa sasa. Wengine watumishi kule nyuma, kitu gani kinawaumiza kwenye mioyo? Kitu gani kinawaumiza? Sema hichi kitu kinaniumiza mimi. Nataka nikijue kinachokuumiza. Kitu gani kinakuumiza?
Kusoma.
Kusoma. Yaani natamani sana kusoma. Ndani yako unaona kiu ya kusoma kabisa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Manake huyu kuna kitu ambacho ameitiwa kitakachokuja kusaidia jamii yake kupitia elimu. Kupitia elimu yake. Unakuta pengine ameitwa awe nesi, awe daktari, awe mwalimu, awe nini. Yaani umeitwa hivyo. Ndio maana katika ualimu wako unamdhihirisha Yesu katika mazingira yako. Nayo ni wito, kwa sababu tunavyoitwa kwa sehemu tofauti tofauti, kila sehemu si ni watumishi wa Mungu. Mwalimu ni mtumishi wa Mungu, anamdhihirisha Mungu kupitia walimu wake, anamdhihirisha Mungu kupitia udaktari wake, anamdhihirisha Mungu kupitia kila hivyo hivyo. Mwingine tumalizie, mtumishi, kipi kinakuumiza?
Ambacho kinaniumiza sana.
Una Kusifu.
Nyimbo za kusifu.
Safi. Anapenda nyimbo za kuabudu. Anapenda sana. Haleluya. Amen, amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na hilo ndo neno la Bwana. Mwenye masikio na mwenye macho na Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu.
asikie, aone.
Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakushukuru kwa somo hili.
Ambalo Bwana umeleta siku ya leo. Ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kutufundisha kwa habari ya kustahimili mazingira yoyote bila kutenda dhambi. Haijalishi ni mazingira magumu au mazingira rahisi. Bwana umesema.